Tuendelee na maendeleo. Na ndio sababu hiyo nawauliza ndugu zangu wananchi, nawauliza kwa unyenyekevu. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nawauliza, mimi nimekubaliana na nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tunaunganisha taifa letu la Kenya, tunatengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote, ili tuondoe ukabila na tuondoe chuki na tuondoe ubaguzi. Wakenya wote wawe wamoja, sehemu zote za Kenya zishughulikiwe kwa mambo ya maendeleo. Mimi nawarai ndugu zangu watu wa Kwale, msikubali tugawanywe tena kwa misingi ya kikabila, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Na tukitengana si ni udhaifu huo? Ndio mimi nawaambia, tafadhali ndugu zangu, mimi ndio ninasimama jukwaa moja leo na hawa ndugu zangu watu wa UDA, watu wa ODM. Leo tunasimama tukiwa pamoja kama ndugu moja wa serikali moja wa taifa moja, ndio sehemu zote za Kenya tuweze kutembea pamoja. Msambweni hoye! Munasema tushirikiane ama tutengane bana? Mnasema tuungane ama tutengane bana? Wangapi wanasema tuungane? Wangapi wanasema tuungane? Si ndio? Tuko pamoja? Na msiwajali na wale wanajaribu kupingana na sisi, wale wako chini sana. Mpango hawana kabisa kabisa, sera hawana, wale ni wa matusi. Wanatuuzia ukabila, wanatuuzia chuki, ati wao wako na shares, hawa hawana shares, hawa ni wa huku, wale ni wa huko. Mimi nawaambia ndugu zangu, wale msikuwe na wasiwasi na hawa, nitawamalizia asubuhi na mapema. Wale wako chini bana. Sikizeni nyinyi watu wa Msambweni, si mumewasikia? Si watakuja hapa? Mnafikiri wako na chochote watasema? Hakuna kitu watasema. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Ati hiyo ndio kazi kubwa wamefanya. Wale watu ni mafala sana bana, wako chini. Sijui kama tunaelewana. Msambweni tunaelewana? Oh, sijui one term Kasongo, sijui must go. Hiyo tu. Barabara hawajui, sitima hawana mpango, mambo ya matibabu hawana mpango, kusomesha watoto wetu hawana mpango, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana, maono hawana, hata akili hawana. Wale wako chini bana, wale wako chini sana. Kwale hoye! Kwale hoye! Kwa hivyo Kwale mnasemaje? Ati Kwale mnasemaje? Ati Msambweni mnasemaje? Ati Msambweni mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya Msambweni. Mnasema tuendelee na umoja, tuendelee na maendeleo, nijenge barabara, nisomeshe watoto wetu, tupange mambo ya kilimo, tuendelee ama tuendelee? Bas, wewe Faisal na Mama Fatuma, hawa wafanyabiashara wangu hawa nataka muwapange, si ndio? Si tumekubaliana vile tutapangana? Alafu mimi nimeona hii soko mmejaza tayari. Sasa mi naona nitapanua hii soko tena, ama mnasemaje? Niko na waziri wangu Alice Wahome yuko hapa. Sasa wewe Alice, anza kupanga vile tutapanua hii soko. Naona hawa wafanyabiashara wako noma sana, mko chonjo mbaya, si ndio? So otherwise mimi nimefurahi kufika hapa. Wacha nichukue nafasi hii niwakaribishe ndugu zangu viongozi wa hapa, si ndio? Si ndio? Wacha nimuulize ndugu yangu Salim Mvurya. Wewe Salim, simama hapa, sema tu jambo kwa hao watu.